Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, mzee wa matukio na ni matukio kweli. Leo tupo hapa katika ofisi ya Mufti wa Zanzibar ambapo tumepata mwito, tumepata mwaliko. Hatujui ni jambo gani ambalo tutakaloitiwa. Basi ambatana nasi Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho tukiwa katika ofisi hii. Je, ni lipi? Tuwe pamoja inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi faddala awqat ashhuril hurum ala ghayriha min al-ashhur wa ajzala fiha thawaba ala man qama bil a'mali salihati. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi kana yataharra fil ashhuril hurum fi at-ta'ati. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabi tahirin alladhina tamassaku bihusni ta'limati wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawm jami' makhluqati, amma ba'd. Waislamu watukufu na wananchi wote wa Zanzibar, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema kubwa kabisa ambazo kuwa ikiwemo neema ya uhai, afya, amani, utulivu na nyinginezo ambazo kuwa hatuwezi sisi kudhibiti wala kuzihesabu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Hivyo basi ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutupa afya na amani katika nchi yetu hii ambayo kuwa inaendelea nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuweza kuudiriki miongoni mwa neema kubwa kabisa alikuwa Mwenyezi Mungu kutujalia kuweza kuidiriki mwaka mpya wa Kiislamu au Hijri, ambayo kuwa leo tunahesabu watu ndani ya mwaka 1443. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufikisha mwaka huu, na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa tumemaliza mwaka uliotangulia katika hali ya salama na amani, na ikiwa tuko katika neema ya Uislamu na imani. Hii ni jambo kubwa kabisa, na kwa kweli hii kutupa neema ya uhai ambao kwa mrefu leo kama tunavyoona ni neema kubwa kabisa ambayo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aliulizwa, ya Rasulullah, man khairun nas? Qala khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, rawahu Tirmidhi. Mtu nani watu bora katika ulimwengu? Akajibu kwamba ni wale ambao kuwa wameishi umri, Mwenyezi Mungu aliwapa umri wake wote ukawa mrefu, au kama Mwenyezi Mungu swala umri wake uliokuwa akampa, lakini kitu muhimu wa hasuna amaluhu, na amali yake ikawa nzuri. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia umri wetu tuliofika, kila mtu kwa umri wake, lakini ajitathmini kwamba amali yake je, nzuri au si nzuri. Hivyo basi tujitahidi kufanya amali njema, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kufanya amali ya taa, kufunga, kuswali swala zote za sunna na za fardhi na za sunna, za mchana za usiku, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika kundi la ibadillahi salihina, kundi ambalo kuwa ni la watu wema. Kwa hivi tumefika ndani ya mwezi mpya huu, mwaka mpya huu, tumefika ndani ya mwaka mpya huu, ni wajibu wetu kufanya amali nzuri kabisa, kwa hasa mwezi wa mfungo nne huu, kwa kuweza kufunga sunna za Jumatatu na Alhamisi au zile za misiku myeupe kama vile mwezi 13, 14 na 15, au siku ya kwanza na ya pili na ya tatu ya kila mwezi. Lakini mwezi huu ni mwezi ambao kuwa nzuri na Mwenyezi Mungu, ni wajibu wetu kufunga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawita, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam kawita kwamba ni Ni shahrullah, ni shahrullah, yani ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliojalia kwamba funga yake na kautia Mwenyezi Mungu ndani yake kwamba kaitia kaingiza ndani yake siku ya Ashura. Na ndio Mtume sasa anasema afdalu siyami baada Ramadhan shahrullah al-Muharram, saumu bora baada ya mwezi wa Ramadhani, kufunga kubora baada ya mwezi wa Ramadhani ni huu shahrullah ambao ni Muharram, mwezi wa Muharram, mwezi wa mfungo nne. Kwa hivyo na kunasihini pamoja na kuinasihi nafsi yangu kwamba mwezi huu siku zote tunatakiwa kufunga sunna, lakini mwezi huu tukithirishe na tuzidishe kufunga sunna hizi za mwezi ni kama nilivyotaja, siku ya kwanza mpaka siku ya tatu, Alhamis na ile Jumatatu na Alhamis, na mwezi 13, 14 na 15, ili tupate raha za Mwenyezi Mungu na pia tuweze kuifika na ndani yake kuna siku tukufu kabisa, sura siku ambayo kuwa ni inaitwa ya Ashura. Siku ya Ashura Mtume sana anasema hatasibu an yukafira sanata allati kabla. Siku ya Ashura hii Mtume anasema kwamba atarajia kwamba lau kama mtu atafunga atasamehewa madhambi ya mwaka mzima aliotangulia. Angalieni tumefanya madhambi mangapi katika kila mwaka. Basi saumu ya siku moja hii ya Ashura basi inasamehe, inafuta madhambi ya mwaka uliotangulia wote mzima, ikiwa umefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naamini sote tutafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo natoa wito kwamba siku hii isimpite mtu ila mwenye udhuru ambao huwa hawezi kuepukika kama maradhi au safari au mengineyo. Pia inafaa sisi Waislamu tujithamini kwa yaliyotangulia yale, tujithamini katika umri wetu wote tuliopita. Je, tumefanya lipi la kheri? Tusipoteze wakati, kwa sababu siku ikipita huipati tena, kama siku inavyosema wenyewe alivyotuhadithia Mtume kwamba siku inasema kwa ana yaumuka aljadid fa idha dhahabtu la a'udu, mimi leo ndio siku yako mpya, nikiondoka sirudi tena. Basi siku ikipita wewe ushaikosa na hairudi tena, na itakuwa hasara kwako wewe ikiwa kuifanyia kazi, na itakuwa nzuri kwako wewe ikiwa itaufanyia kazi. Kwa hivyo hiari yako wewe. Na mtu tumepewa umri mrefu, tusije tukaenda kujilaumu mbele ya Mwenyezi Mungu huko tukasema turejeshe tufanye amali njema. Mwenyezi Mungu atatuambia awalam nu'ammirkum ma tadhakkar man tadhakkar wa ja'akum nadhir, hivyo sikuwapa umri nyinyi wanadamu muda ambao kwa mtu anaweza kutafakari mwenye nafsi yake akajizingatia, na amekujilia mjumbe, mtume au shekhe au mlinganiaji, akakuonya kwamba wacha mabaya fanya mazuri, na ukaacha mabaya, ukafanya hukuacha mabaya. Kwa hivyo leo fadhuku, onjeni adhabu yangu, wa mali zalimina min nasiri, madhalimu wote hawana mtu wa kuweza kuwanusuru na adhabu yangu. Kwa hivyo kwa kujiepusha na hayo, wajibu wetu kujithamini na kuitukuza siku yetu kila siku inapita kuifanyia mema. Pia tujithamini katika kulingania dawa hii, twende njia nzuri ulama, twende njia nzuri katika tulingania katika misikiti, tulinganieni katika majia, tulinganieni katika madarsa, kwamba watu wafanye mema na waache mabaya. Na pia pametokea mtindo wa baadhi ya ulama kuweza kufanyana radi, jambo ambalo kuwa baya, ambalo kuwa nyuma halikuweko, kwamba huyu shekhe huyu kumsema huyu kumsema huyu na kumwambia una ilmu na kwamba na kumtoa sauti na kuweza kuikebehi ile sauti yake. Hili jambo ambalo kuwa naomba sasa Waislamu mwaka huu tuliacheni. Kama mtu kasema kitu ambacho tuko na hisi wewe si kizuri, nenda kwake yeye umwambie na kwa njia nzuri, ile kwa njia ile bila hikma wa mauidhati hasana, ulinganie kwa njia nzuri ya hikma na mawaidha mema. Pengine kakosea, itakuwa yeye atakuwa yeye ataongoka, ataonyeka kwa wewe, au pengine wewe nafsi yako Unafikiri vibaya, unafikiria kwamba jambo lilo, ukaenda kule mkizungumza vizuri ukajiona kwamba wewe ndio uliokosea wala sio yule. Lakini njia ya kurudi mtu kumradi hii si nzuri kabisa. Pia katika mitandao ya kijamii, katika maredio, katika njia mbalimbali, hata madarasa anasoma huyu hivi huyu hivi, la, si jambo zuri. Kwa hivyo twendeni bilhikmati wa mauidhati hasana, tulinganie katika njia ya hikma na mawaidha mema, ili tufikie watu kupendana. Shekhe, kila mmoja ampende mwenzake na amjue mwenzake kwamba ana elimu, na wawe pamoja, shirikiane katika kujenga nchi yetu hii kwa mahaba na mapenzi na mashirikiano mema na mlewano, ili uovu tuna ngapi waweza kufanya, ili uovu tuweze kukemea sote. Kuna mambo mbalimbali hapa ambayo yanahitaji kukemewa. Kwa hivyo katika mwaka huu tushirikiane kukemea ubakaji, tushirikiane kukemea wizi, tushirikiane kukemea liwati, tushirikiane kukemea zina na kadhalika. Dunia imekabiliwa na majanga mbalimbali, majanga ya ikiwemo majanga ya ukimwi, majanga ya kolera, lakini janga kubwa leo ni ya dunia nzima, janga la COVID-19. Kwa hivi natoa wito kwamba tujitahidini kufuata nasaha za ulama wa tibi, yani wanazuoni wa tibi, madaktari, watu wa kinga, tuweze kwenda nao sambamba, tufuate masharti yao na saha zao tufuate nasaha zao na maelekezo yao, tuweze kujikinga ili jambo hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aweze litoweke. Yalikuja mara ya tatu hii sisi, lakini mara ya kwanza alhamdulillah tulishirikiana madaktari hapo ofisi hii, wakili wakiwa wanakuja madaktari, mawaziri, katika namna gani mweza kulifanya hili jambo likaondoka, na Mwenyezi Mungu jalie inshallah kwa miongozo yetu na mashirikiano na madaktari ziliondoka na kambi zote zikafungwa kwamba hakuna tena ugonjwa huu. Kwa hivyo na sisi sasa hivi tushirikiane tena kwa kuweza kufuata nasaha zote kwa njia zote za kinga. Njia zote za kinga, kuna mikono, kukaa mbalimbali, na palipo na kundi kuvaa barakoa na kupeana mikono katika kuamkiana. Hili jambo ambalo kuwa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia khudhu hidhrakum, tukueni na hadhari, kwa sababu hatukuwa na hadhari utaweza kujiingiza mwenyewe katika hatari na ukajiona na Mwenyezi Mungu akakulaumu kwa sababu sikufahamisha mimi kwamba jambo hili la hatari, kwani hukuliacha. Kwa hivyo wewe ukapata maradhi, matatizo, ukaingia ndani ya janga na ukaingia ndani ya dhambi na kukutana na Mola wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa hakukuridhia. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba tushirikiane na viongozi wa afya, tuwe pamoja, tulinde nchi yetu kiafya kama ambavyo tunalinda nchi yetu kijamii, tuweze kupendana na tuishi katika maisha ya raha na furaha na bila ugonjwa huu, kwa sababu inawezekana kwamba ugonjwa kutoweka, na Mwenyezi Mungu ajalie aweze kutoweka ugonjwa wetu huu. Na mwisho nakutakieni maisha mema katika mwaka mpya huu ambao kuwa tumeanza kuingia. Kwa hivi tuishi kwa furaha na nasaha, kwa furaha na amani, na kusaidiana na kupendana na kuafikiana, na kwamba kila mmoja amuone mwenzake ni bora, amtangulize mwenzake kuliko nafsi yake. Haya ndio nasaha zangu kwa ufupi kwa mwaka mpya huu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa muktasari, mkutano huu ambao Mheshimiwa Mufti amewaita waandishi wa habari, lengo kuu, Mheshimiwa Mufti ametaka kutoa salamu zake kwa Waislamu wote wa Zanzibar, salamu za mwaka mpya kwa kumaliza mwaka 1442 na kuingia mwaka mpya wa Kiislamu wa 1443 Hijiria. Lakini katika salamu zake Mheshimiwa Mufti kwa Waislamu, kwanza alieleza tumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mwaka kwa salama na amani, lakini pia Mwenyezi Mungu ametupa neema nyingine hii kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa fadhila zake Akaweza kutufikisha katika mwaka huu mwingine mpya. Si kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa kuzingatia wangapi ambao tulikuwa nao katika mwaka huu ambao wamemaliza na hivi sasa hatunao tena, wameshatangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awarahamu. Lakini jambo jingine ambalo Mheshimiwa Mufti katika salamu zake hizi ameeleza ni kwamba tufanye tathmini, kwa maana ya kwamba tujifanyie tathmini, na jambo la kujifanyia tathmini ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni. Maana yake angalie mwaka mmoja umemalizika, yapi ambayo mwanadamu ameyafanya ya kumridhisha Mola wake, kwamba kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba kila siku inasema kwamba mimi leo ni siku mpya, kwamba ninapoondoka leo manake sirudi tena, kwa sababu mwanadamu ana siku tatu, kuna jana, kuna leo, kuna na kesho. Jana tayari imeshamalizika, si yetu. Leo hatujui kama tutaimaliza, halikadhalika na kesho hatujui. Kwa hivyo katika salamu zake Mheshimiwa Mufti alisema kwamba tuweze kujitathmini kwa kuangalia lipi ambalo tumelitanguliza na lipi ambalo tumelichelewesha, kwa maana kwamba akasisitiza watu waendelee kujitahidi kufanya mambo mema, mambo mema ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ili tuondoke katika huu ulimwengu Mwenyezi Mungu ikiwa ameturidhia. Lakini jambo jingine katika salamu zake Mheshimiwa Mufti ameeleza kuonyesha kidogo jambo ambalo si zuri na ambalo limekuwa likiendelea katika maeneo mbalimbali, katika madarsa, pengine shekhe huyu na huyu, au pengine katika mitandao ya kijamii au katika maeneo mengine mbalimbali, wanaita hizi radi, kuradiana mashehe, kuradiana mashehe. Mheshimiwa Mufti amesema kwamba kama kuna jambo ambalo unadhani, kwa sababu dini yetu ya Uislamu hakuna kilichoachwa. Dini ya Uislamu, hakuna dini ya ustaarabu kama dini ya Uislamu. Uislamu haujaacha kitu chochote, kila kitu kimeelekezwa ndani ya Qur'ani. Kama kuna tatizo, kama kuna jambo ambalo unadhani mwenzio amelifanya kwamba silo, basi ni kumkabili kwenda kuzungumza naye. Lakini mambo ya kutukanana, mambo ya kudhalilishana, mambo ya kwamba wewe umesoma, wewe hukusoma, wewe hujui chochote, wewe hujafahamu, mambo haya yanauondosha ule umoja wetu Waislamu. Kwa sababu Waislamu tunapaswa tuna kitu kimoja chenye nguvu sana. Sasa jambo hili la kufedheheshana, sidhani kwamba jambo hili linawapeleka watu katika ucha Mungu, kwa sababu msingi wa ibada zote ni ucha Mungu. Hata kulingania, mtu anatakiwa alinganie kwa awe na imani ndani ya nafsi ile, na mambo ya kujiinua, ile tarafu, mtu kujiinua na akajipandisha akajiona kwamba yeye anajua sana kuliko watu wote, yeye ana elimu kubwa sana kuliko watu wote, yeye ni msomi mzuri sana kuliko watu wote hawajui. Ama jambo hili linaweza likatuweka pahala pabaya mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anajua yale ambayo yalikuwa katika nafsi. Ndio maana Mheshimiwa Mufti akaonesha katika jambo hili kusikitishwa kidogo na tabia ambayo hii inaendelea hivi sasa. Na sisi kama ofisi ya Mufti na Mheshimiwa Mufti yeye ndio mwenye dhamana katika shughuli za kidini hapa Zanzibar kwa Waislamu wote, ana haki hiyo Mheshimiwa Mufti kueleza jambo ambalo silo, jambo ambalo linakwenda kinyume na utaratibu, linakwenda kinyume na utaratibu wa kidini, kinyume na hata heshima ya ule utu wa mwanadamu, utu wake halipendezi kabisa. Sasa yeye anayo haki ya kutuambia sisi, na sisi kama ni watoto kwa Mheshimiwa Mufti yeye anakuwa ni kama baba, makamu yake kama ni baba, makamu yake kama ni mlezi, makamu yake kama ni mashehe wetu ambao waliotangulia kuyaona mengi na kuyafahamu mingi, wanayo haki ya kutuambia, na akidi kwamba jambo hili tunakumbushana tena kwamba jambo hili ni bora watu wakaliacha, haipendezi, linatuharibia ule umoja wetu. Kuna jambo likazungumzwe liweze kumalizika. Lakini jengine ambalo Mheshimiwa Mufti ameeleza kwamba tumekabiliwa na maradhi haya ulimwenguni, maradhi ya COVID-19 hapa nchini kwetu, kwamba tuendelee basi kumuomba Mwenyezi Mungu ayaondoshe maradhi haya, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari zote katika maeneo yetu mbalimbali ya kijamii, yakiwemo maeneo ya misikiti, yakiwemo maeneo ya madrasa, yakiwemo maeneo mengine mbalimbali, kwamba Uislamu unataka tahadhari ichukuliwe ili mtu asije akaingia katika maangamizi, ili mtu asije akaja akaingia katika maradhi, kwa sababu anasema kwamba alwiqayatu afdalu au khairu min alilaj, kwamba kinga ni bora kuliko kutibu. Na sheria inasema, Qur'ani inatuambia kwamba fa'udhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu katika mambo yenu. Kwa hivyo alichokieleza Mheshimiwa Mufti kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu maradhi haya yaondoe, lakini pia amewakumbusha Waislamu kuendelea kuchukua tahadhari kwa kuweka maji ya kunawa, kwa kuvaa barakoa na kuchukua tahadhari nyingine mbalimbali. Na mwisho Mheshimiwa Mufti ameeleza katika salamu zake hizi za mwaka mpya ni kwamba tuendelee kuwaombea dua viongozi wetu, kwa sababu katika nchi kuna viongozi na wale viongozi wanakuwa ndio kichwa kwa sisi ambao raia tuko huku chini. Kwa hivyo tuendelee kuombea dua viongozi wetu. Kwa nini tuombe dua viongozi wetu? Tuombe dua viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awape afya njema, Mwenyezi Mungu awape siha, Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape na uwezo na maarifa zaidi na busara zaidi, ili viongozi wetu waendelee kutuongoza katika misingi ya haki, katika misingi ya umoja, katika misingi ya kuendelea kudumisha amani, na ili wananchi waendelee kupata maendeleo ambayo wanayoyatarajia katika nchi yao hii. Hizi ndio salamu ambazo Mheshimiwa Mufti amezitoa kwa Waislamu wote wa Zanzibar katika mwaka huu mpya 1443, na amekuiteni nyinyi waandishi wa habari kwa kufahamu kwamba nyinyi waandishi wa habari kada yenu hii muhimu sana, habari hizi mtaweza kuzifikisha kwa wananchi wote.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, kwa hakika ni kwamba tayari tumemaliza tukio la mwaliko au wito katika afisi ya Mufti, na kubwa zaidi ambalo tulikuwa tumeitiwa kama ulivyosikia kuhusiana na salamu za mwaka mpya wa Kiislamu. Kumbuka kwamba tumemaliza mwaka 1442 Hijria na kwa sasa tumeingia mwaka 1443 Hijria. Tunatakiwa kuweza kufahamu mwaka wetu mpya wa Kiislamu, na Mheshimiwa Mufti amezungumza mengi sana, lakini miongoni mwayo katika ambayo aliyoyazungumza ni swala zima la raddi. Na raddi ni nini? Raddi ni kwamba baadhi ya mashehe kuweza kujibishana na mashehe wenzao, ima elimu ya kawaida au wale wenye ilmu ya juu. Jambo hili ni kwamba amelikemea na kwamba vile vile amefikia hatua kuweza kwamba kuwaita baadaye na kuambia kwamba si jambo jema katika Uislamu na si jambo jema kuweza kufanya hivi. Na kweli hili tumeliona baadhi ya mashekhe wakiwa ni wenye kujibizana na mashekhe wakubwa, lakini kwamba tunasema wengine wale wamekuwa ni wenye kutafuta kiki kwa kujibishana na mashekhe wakubwa wakubwa, ni kwamba kiki hizi hazifai katika Uislamu. Badali yake ni kwamba tujikite kuweza kuwaambia Waislamu nini Uislamu unataka. Kuna ibada ya swala inataka kuweza kufundishwa zaidi, kuna ibada vile vile mbalimbali zinatakiwa kuweza kufundishwa zaidi katika dini yetu hii ya Kiislamu. Basi hatuna la ziada kutokea hapa ofisi ya Mufti. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamama, nikiwa sanjari kabisa na ndugu yangu bwana Ali Saif au Ali Voa, lakini vile vile tukiwa naye Boss Arama ambaye tumepata ushirikiano mkubwa sana mwanzo mpaka mwisho. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullahu khair. Shukran wa tamaman.